Moja, mchezo ulikuwa namna gani haswa katika uwanja nyumbani, michezo mitatu mfululizo mnashindwa kufanya vizuri?
Kifupi kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama, hatujapata taarifa kuna mchezaji yote amepata majeruhi. Hicho ndio kikubwa ambacho tunashukuru. Kingine, mchezo wetu wa leo ni mchezo ambao ukiangalia vizuri kama ulikuwa uwanjani, sisi mchezo wa leo tumezidiwa toka dakika ya kwanza. Mchezo ulikuwa mgumu, nakumbuka dakika ya kwanza tu ametukosa goli wale, unaelewa? Kwa hiyo sisi tulizidiwa toka dakika ya kwanza, mchezo ulizidiwa. Na kuzidiwa kwetu imetokana na mbinu za mwalimu. Baada ya kuonyesha kikosi kile, kila shabiki aliyokuwa uwanjani, muulize shabiki yote wa Simba alishangaa. Tuna namba 9 zaidi ya watatu pale. Sawa. Na wote wazuri tu, mmoja ana goli 13, mwingine sio ana goli, sio ana goli 13 msimu ulioisha, mwingine sio ana nani Mkwala ana goli kama 14, 15. Unaelewa? Lakini ukija kuangalia kocha anaenda kuanzisha kikosi ambacho bila striker. Sawa? Unamtegemea Mkwala. Sawa? Yaani act kama striker ni kitu ambacho tunaongopeana. Unaelewa? Mutale. Unaelewa, ni kitu ambacho tunaongopeana. Kwa hiyo mwalimu alibeti. Kwa hiyo kubeti kuna vitu viwili, kuna kupata, kuna kukosa. Kikosi hiki kama unakumbuka alicheza na JKT. Bahati nzuri tulipata matokeo, au sio? Unaelewa? Kwa hiyo kiufupi kwamba mwalimu alibeti. Sasa lawama nyingi zinaenda kwake kutokana na jinsi alivyotengeneza kikosi na jamaa jinsi walivyokuja. Wale jamaa hawakuja, yani Petro de Luanda ni timu ambayo haijagi ku defense ugenini. Inacheza. Kwa hiyo lazima ilitakiwa yeye aanzishe watu machachari, watu ambao namba 9 wa kusimama kule Mkwala angeanza, unaelewa? Au Soa angeanza au mwalimu angeanza. Wale kidogo ungewapata kuwanyanyasa. Angalia beki zao za kule nyuma, kitu kilichokuwa kinafanya. Wachezaji wetu waliokuwepo kule mbele wote wafupi. Kwa hiyo walikuwa wanaishia mipira ya juu yote jamaa wanaichukua. Mpira wa leo Simba hawajawahi kucheza, hatujapiga kona yoyote. Leo ndio Simba kwa mara ya kwanza. Mpira umeanza mpaka umeisha, Simba hawajapata kona hata moja. Unaelewa? Kwa hiyo unaangalia sisi tulizidiwa leo kila eneo. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba kocha kabeti. Na kubeti kuna kupata na kukosa. Kwa hiyo viongozi wakae na kocha, wakae na benchi la ufundi, wadiscuss hizi mechi zilizobaki. Unaelewa? Hizi mechi zilizobaki lazima tupate point. Na kama tunapoteza mechi tunaotoka sasa hivi tunaenda kucheza na nani mechi inayofuata? Tukipoteza ina maana mafanikio yetu sisi ya kuingia robo finali mwaka huu yameisha. Na mwaka huu sio tu tuangalie klabu bingwa, hata ligi kuu Simba inacheza kwa kusuasua. Unaelewa? Mimi nilishawahi kutoaga maoni yangu, lakini kwenye maoni yako kuna watu wanaweza wakayakubali na watu wakayakataa. Alipokuwa ameondoka Fadlu, mimi nilipendekeza Matola apewe timu mazima. Unaelewa? Yaani avishwe timu ile kama kanzu. Yaani kwamba kanzu hii inaenda kaswali. Unaelewa? Wewe umeshakaa Simba muda mrefu. Makocha wengi wamepita kwako. Unaelewa? Sasa hivi umeshakuwa kocha mkubwa. Unaelewa? Kocha Fadlu kaondoka. Fadlu amesajili na yeye timu ile wachezaji. Kwa hiyo wangempa jukumu la moja kwa moja. Wanasema mchawi mpe mtoto wako. Sawa? Matola timu hii msimu huu. Sawa? Matola angeshindwa, sisi wana Simba ndo tungejua kumbe hiki ndio kipele chetu hapa kilikwepo. Unaelewa? Lakini Matola bado mnamtafutia mtu mwingine, yeye anakuwa nyuma. Kila siku timu inafanya vibaya, anatolewa kocha huyu, anakuja yeye yuko nyuma. Kila siku nini tunafanya nini sasa? Nyumba ikiweka kreki, vunja sehemu ya kreki, weka tofali zingine pale, piga simenti. Wewe unakuja unachapia simenti pale, nyumba ina kreki tena, inachapia. Hatuwezi kwenda mbele namna hii. Viongozi wetu wakae, waliangalia lile benchi la ufundi, walipitia, walichanganue vizuri. Waangalie kama watamtoa huyu kocha, kwa sababu huyu kocha mimi ndio ningekuwa kiongozi leo anapanda ndege anaondoka.
Anya.
Wala inakuwa pia, wala inakuwa pia. Huyu kocha. Mimi ndo kiongozi. Mimi ndo kiongozi. Saizi anapanda ndege anaenda kwao huyu kocha.
Mchezo wa kwanza tu kupoteza nyumbani.
Sio mchezo wa kwanza, mimi nimeshamwangalia michezo yake yote aliyocheza hapa. Ana mchezo wa kubeti. Unaelewa? Kwa hiyo kama unaelewa? Ana mchezo, ndugu yangu ananikumbusha na JKT. Kwa hiyo ana mchezo wa kubeti. Huyu kocha saizi alikuwa anapanda ndege anaondoka. Kwa hiyo mimi niwaambie viongozi wa Simba, najua wanaweza wakatia kiburi, sio kutia kiburi. Hela hakuna ya kuvunja mkataba na kocha huyu. Unaelewa? Kama wana hela huyu kocha anaondoka huyu. Kama hela hamna, Simba watamng'ang'ania huyu kocha kwa sababu ya kusema kwamba vigezo vyao tunamvumilia. Hii hela hamna. Kama Simba ina hela, huyu kocha atoboi mapema tu anaondoka. Unaelewa? Na kama anaondoka huyu kocha, wahakikishe vitu viwili. Timu anapewa Matola automatic au Matola naye aondoke. Yaani lile benchi la ufundi viongozi wakae wafanye tathmini yao nzuri kabisa. Haiwezekani kila wakati anakuja kocha huyu anatoka. Anakuja, alikuja Uchebe hapa. Alivyoondoka kuna maneno alizungumza. Simba kuendelea mbele kwenye mpira watapata shida sana. Viongozi uwezo wao, upeo wao wa kufikiria uko chini sana, nimenukuu maneno yake. Unaelewa? Na hii inatokana na nini? Watu wanaangalia shida nini? Viongozi hawana macho ya kuangalia. Kila siku mnakumbatia jiwe hilo hilo.
Jiwe hilo hilo. Kwa nini? Kwa hiyo mimi maoni yangu niwaambie wana Simba, mechi bado ziko za kimataifa, tusikate tamaa, tuwape hope wachezaji wetu na uhakika wanaweza wakafanya vizuri. Kuna kitu kimoja ambacho hata mimi kinaniumiza sana. Mchezaji akifika Simba anakuwa na morali. Anajua mimi sasa hivi nimeivaa jezi ya Simba, nataka nipambane, lakini huyu mchezaji unashangaa ghafla morali yake inapotea. Huyu mchezaji huyu mwangalie Soa. Ile mikiki aliyokuja nayo, alafu mwangalie sasa hivi. Unaelewa? Haya, mwangalie Mpanzu. Unaelewa? Yaani mwangalie Kibu. Mwangalie Kibu. Morali, mchezaji anakuwa na morali. Tatizo nini? Wafanye tathmini kubwa viongozi. Wakae wafanye tathmini kubwa nzuri, waangalie shida nini. Na hii tathmini sio wasubiri msimu labda mzunguko wa ligi labda mzunguko wa pili. Wafanye sasa hivi. Yaani huyu kocha huyu leo viongozi wakutane Serena usiku huu. Unaelewa? Wapange, wajue, wafanye tathmini yao leo, kesho, wakae siku mbili siku tatu, watoke na majibu, tupate majibu kwamba huyu kocha ametolewa au kama yupo kuna nini kinaendelea.
Nyami, unakitaka kikao cha usiku usiku?
Kabisa, kabisa. Simba timu kubwa. Simba timu kubwa, nyumbani kwako, mashabiki wote, ardhi yako, unaruhusu goli, utoki na pointi 3. Mpoje viongozi? Usiliazi unatoka wapi? Ufanisi wenu unatoka wapi? Kwa hiyo unaona kabisa viongozi watutendee haki mashabiki. Tunaipenda timu yetu. Misimu zaidi ya minne mitatu. Tunafanya vibaya kwenye ligi, tunafanya vibaya kwenye michuano ya kimataifa. Mwaka jana tunaweza tukasema alhamdulillah tumefika, tumecheza fainali. Lakini mimi naweza nikamwambia mashabiki wa Simba, tumecheza fainali. Uwezo wa kusema kwamba unaweza kusema niambie uwezo umetoka wapi? Naweza nikasema Mwalimu Fadlu alifanya kazi kubwa sana. Na hata ukiangalia 100% wachezaji wake aliowasajili msimu huu alikuwa ni wachezaji wa kwenda kuwatumia 100%. Aya, baada ya kutoka Shabalala angekuwa Fadlu hayupo, mlikuwa mmemtarget mchezaji gani? Nani alikuja pale? Mwalimu akamkataa akasema huyu mimi simtaki. Namtaka huyu Mligo. Unaelewa? Kwa hiyo na viongozi wetu, unaelewa? Na timu yetu sisi tunaijua, na ndio maana kikosi kilivyoanzishwa, watu walivyoangalia ulikuta uwanjani kila mtu alinuna. Uwanja mzima kila mtu alinuna. Tunajua timu yetu akicheza nani, akikaa nani, akikaa nani, tunapata nini? Unaelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie tu mashabiki wenzangu, tusikate tamaa na timu yetu. Tujeni uwanjani, tuisapoti, na kwenye maoni tusianze mambo ya kugombana wenyewe. Mwacheni mtu atoe maoni yake, awafikie viongozi. Viongozi msiwakasirikie wanachama na mashabiki wenu, sikilizeni maoni yao. Sawa? Nyinyi mnakaa mnajifungia. Sisi tunatembea mtaani tunapata maoni tofauti tofauti. Unaelewa? Kwa sababu kuna taarifa ziko mtaani zinaenea sana. Unaelewa? Wachezaji wetu baadhi wameendekeza starehe. Unaelewa? Mpanzu sasa hivi amekuwa mtu wa starehe sana kuliko mpira. Hii ipo yanazungumzwa. Unaelewa? Mechi tunacheza hapa, mechi na nafikiri ilikuwa mechi gani? Ilikuwa mechi na Yanga nafikiri hapa tulicheza na ile mechi baada ya kucheza wachezaji waliruhusiwa kwenda nyumbani. So akaondoka na mwanamke hapa, ukimwangalia sio saizi yake. Unaelewa? Sasa ni kitu ambacho sikiliza, ni kitu ambacho nisikilize. Ngoja.
Hiyo
Sio kitu ambacho ni kibaya. Sio kitu ni kibaya, nisikilizeni basi. Sio kitu ambacho ni kibaya. Ni kitu ambacho tunasemaje?
hapana, sisi hatukusikilizi, hatukusikilizi, hatukusikilizi.
Tunasemaje? Wachezaji wetu wajitume, wajitume, waache starehe, waache starehe, wajitume.
Kwa hiyo hatukusikilizi.
Unaelewa? Sawa, hata kama mke wake, mimi sijui.
Kwani hawajitumi?
Sawa, mke wake amekuja kumsupport.
Hawajitumi? Kwani hawajitumi?
Lakini tuseme kitu kimoja.
Wachezaji wetu wanajituma.
Hii
Wewe vipi, wanajituma?
timu waache starehe.